Habari na karibu. Leo nitakuhadithia namna gani darasa lilikuwa likishirikiana katika kuandaa simulation. Katika mwaka wa mwisho wa masomo yetu, semester ya kwanza, tulikuwa tuna somo linaitwa Specialized Protocol. Ni somo ambalo uzuri ambalo linatukomaza kujua masuala ya itifaki na maadili. Somo hilo lilikuwa likiongozwa na mwalimu wetu akiitwa Balozi John Ngongolo. Kwa kweli huu mwaka ulikuwa ni mwaka mzuri kwetu sisi wa masomo, lakini pia ulikuwa ni mwaka mgumu pia kwa masomo, kwa sababu tulikuwa tunapambana na research huku tunatakiwa tufanye masomo ya darasani. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni very tight. Hao ni wanafunzi kina Teddy, Messi, Angel, Asha, Hope na Happy, wa Jafari, Sara na Furaha wakiandaa kadi za protocol, na huyu ni Afande akiandaa hiyo bana kwa ajili ya kuonesha nini tunaenda kukizungumzia. Bana tulikuwa tunazungumzia mradi wa Hydroelectric Power Station ambayo hiyo ya Mwalimu Julius Nyerere, tulikuwa tukifanyia tathmini athari zake, umuhimu wake kwa taifa kiujumla. Kinachofanyika ni kwamba hapo kutakuwa na mawaziri, wakurugenzi, makatibu wa wizara na mkandarasi kutoka Egypt. Kwa hiyo sisi wanafunzi kati yetu kutakuwa na mawaziri na hawa makatibu wa wizara na wakurugenzi na mkandarasi kutoka huko Egypt. Bana, hao ni wanafunzi wameshamaliza kupanga viti, wakaamua kukaa kidogo kuona namna gani mazingira yatakuwa. Afande anahakikisha mazingira yote yanakaa sawa. Huyu ni Husna, Umi pamoja na Suena, na pia watu wa usafi walikuja kutusafishia darasa ili liwe na muonekano mzuri. Huyu ni Raya, naye alikuwa anajitayarisha kuingia kwenye darasa. Robert, Gabadani, watu wote takriban siku hiyo walikuwepo. Hata kama mtu ambaye haji darasani basi siku hiyo anakuja. Afande akitoa utaratibu mzima nini kifanyike. Bana, watu walipendeza mno. Huo ni wengine wamevaa suti, wengine ma t-shirt, wengine mashati na tai, ili mradi tupendeze. Lakini kumbuka hapo tunatafuta maxi nadhani maxi 10 kwa ajili ya coursework zetu ziwe vizuri, na hapo hatutaki tuharibu, tutengeneze mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi kufanya press conference na mwalimu ajionee namna gani press conference, yani mkutano wa waandishi wa habari unakuwa, na then atoe maxi. By the way, mwalimu anakuwepo hapo hapo pembeni, ana assess vitu vyote ambavyo vimefanyika na ana note kila kitu ili kuja kutupa makosa yetu na wapi tumepatia. Kwa bahati mkutano ukaanza na watu wametulia kimya, na MC wa mkutano huu alikuwa ni Afande. Afande ndio alikuwa anaongoza kwa mkutano, na mwalimu kama unavyomuona pale amekaa kwenye kiti, na hawa ni makatibu wa wizara kwa wana noti. Kwa mkutano ukaanza bana. Mheshimiwa waziri hapo alikuwa ni Paul. So Paul ndio alikuwa waziri wa nishati, ambaye anatoa mwongozo mzima wa huo mradi unaendaje na taratibu zake zinaendaje. Watu wote wako makini wanasikiliza. Maana Paul huyu hapo ni mimi, akanipa mic. Mimi by the way nilikuwa ni mkandarasi kutoka Egypt, kwa hiyo nilitakiwa nizungumze Kiarabu. Probably nikazungumza hicho Kiarabu na chengine kutoa akilini, chengine na soma soma. By the way najua jua Kiarabu kidogo. Tukaendelea yani nikaendelea kutiririka na Kiarabu huku watu wakishangaa, wakiulizana, anazungumza kweli huyo anatudanganya. Yani vitu kama hivyo vinapitikia akilini kwa sababu most of people hapo hawajui Arabic. So huku watu wakawa wanaendelea kunote baadhi ya mambo, lakini baadaye MC akafanya translation kidogo, ambaye ni Afande, akawatafsiria nini nilikuwa nakizungumza. Ilikuwa ni siku moja amazing sana na mkutano ulienda vizuri. Hao waliosimama pembeni huko ni watu wa protocol kuhakikisha mazingira yako salama na hakuna hitilafu yoyote inatokea. Kwa kweli ilikuwa ni siku moja nzuri sana, watu wametulia na waandishi wa habari wakaanza kuuliza maswali yao kwa mheshimiwa waziri na ili aweze kuweza kutoa ufafanuzi katika hayo mambo ambayo yanaulizwa. Na muona dadangu Halima yupo pale katulia kule. Watu ni wengi kwa kweli na wote walihudhuria katika kipindi. Huyo ni Karen anauliza swali kwa mheshimiwa waziri.
Finally mwalimu akatupa maksi zote guys. You can't believe, mwalimu alitupa maksi zote na kuangalia vipengele vyote akaona tumepatia, na mwisho wa siku watu wakaanza kutawanyika na kurudi nyumbani ama kurejea kwenye sehemu nyingine za majukumu yao. Ilikuwa ni so amazing. Mwalimu wetu ni balozi.